Habari wapenzi watazamaji wa DDAY TV, tunapenda kualika nyote kuungana nasi katika safari tuliyoifanya leo ndani ya jiji la Dar es Salaam, Temeke Yombo Vituka, mtaa wa Kiembe Samaki. Sehemu hii leo kunafanyika mahafali makubwa sana ambayo yameandaliwa na kituo cha Day Care Center kinachotambulika kwa jina la Comfort, ambacho kinafanya maadhimisho ya kuonyesha mahafali ya watoto wanaonesha kile walichokuwa wakikisoma ndani ya mwaka mzima. Na leo kama unavyotazama mpenzi mtazamaji, wazazi washafurika eneo hili na viongozi wa kidini na wa kiserikali kwa lengo la kuwaunga mkono uongozi wa shule ya Comfort.
Katika sherehe hii ya watoto wetu hawa, Mwenyezi Mungu aende awaongoze hawa watoto huko wanakokwenda, wahitimu wawe na akili nzuri kama walizokuwa nazo shuleni, waendelee kuwa na maisha mema, mambo mema katika masomo yao. Pia wanaobaki shuleni, Mwenyezi Mungu awajalie wawe na akili nzuri, waendelee hivyo hivyo. Pia nawashukuru walimu wao, waendelee kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuwafundisha watoto hawa wasome vizuri, wawe na amani katika madarasa yao. Pia nawashukuru na waombea wazazi nyinyi pia, Mwenyezi Mungu awajalie hapa tulipoacha nyumbani.
Assalamu alaykum. Bariki na sherehe yetu iweze kwenda vizuri. Baba Mungu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako kuu. Tazama mkutano huu ambao umekutanika mahali hapa kwa ajili ya sherehe ya kuwapongeza watoto wetu ambao wanakwenda darasa la kwanza. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uongozi mzima wa shule, lakini na kamati nzima ya shule. Asante Bwana kwa ajili ya wazazi wote waliokusanyika mahali hapa na ndugu waalikwa. Asante kwa ajili ya mwalimu na watu wengine wote ambao wako hapa. Tunakushukuru Mungu kutukusanya pia viongozi wa dini kuwepo mahali hapa.
Lakini waombe sana wazazi, kwa namna mwalimu alichokifanya, lazima nyie muwe mabalozi wazuri huko mnakotoka.
Sio anakuja hapo, sio kwa naoga, sio kwa nakunywa.
Muwe mabalozi wazuri, mkaitangaze shule na namna zawadi zinapogawiwa. Mwalimu ametabiri mbaya kipindi cha mvua, ni kweli kuna mvua.
Sema unaiangalia kitu kama upepo inakuwa inashuka.
Ametoa miamvuli kwa wanafunzi hawa. Makofi kwake. Sijawahi kuona, yaani shule inatoa miamvuli. Hii sijai, hii kali.
Inakaa
Mwalimu mkuu, nikupongeze sana.
Kuivaa. Kwa sababu umbali huu hapa hapa haiwezi.
Mimi mwenyewe ni kijana lakini najifunza pia kutoka kwake. Lakini pia amenipa ujasiri kwenda kuwapa elimu watu kwamba kuna hichi kitu, kuna sehemu inafanyika.
Sababu unachungulia maana moja moja huku inakuja
Alafu ni hapa Kilakala, sio Uingereza wala sio Uarabuni, ni hapa Kilakala. Temeke safi. Mwalimu mkuu oye.
Kabila kama Mkuria hivi.
Subiri, atajitambulisha.
Atajitambulisha.
Karibu Joshua.
Good afternoon, everyone. My name is Joshua Vincent. I am 6 years old. My tribe is Muha. My father name is Vincent. My mother name is Alicia. My teacher name is Thomas. My madam is Rehema and Vanessa. My school name is the Comfort Day Care Center. Thank you. I want to say the country name of Africa: Tanzania, Morocco, Senegal, Algeria, Rwanda, Angola, Nigeria, Uganda, Burundi, Botswana, Madagascar, Mozambique, Ethiopia, Zimbabwe, Eritrea, Somalia, Libya, Sudan, Kenya, Zambia, Ghana, Congo, Malawi, and Tunisia. Thank you.
Hey. Kwanza umesikia kabila yake. Kasema yeye nani?
Yellow liberate money. Black liberate people of Tanzania. Blue liberate.
Aloingia hapa mbele yenu ni mkurugenzi wa kituo cha daycare kinaitwa
Ashabu Kahfi kilichopo hapo Yombo Vituka. Hii ni karibu na huu ukumbi.
Kwa majina anaitwa Thomas Joseph, Ni mmiliki wa kituo cha The Comfort Daycare Center kilichopo wilaya ya Temeke, kata ya Yombo Kilakala, mtaa wa Kiembe Samaki. Katika kata ya Kilakala kuna mitaa mitano. Kwa hiyo sisi tupo katika mtaa wa nne, mtaa wa Kiembe Samaki. Hivyo mimi ni mkurugenzi kama nilivyotangulia kusema. Kwa kweli leo tunashukuru Mungu kuweza kutufanikisha kufika siku ya leo, kwa sababu ni neema tu ya Mwenyezi Mungu kutugea nafasi hii ya kipekee kuweza kusherekea pamoja na watoto wetu katika mahafali ya kuwaaga wanaoingia standard 1, ikimaanisha kwenda darasa la kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha wote kwa pamoja kuweza kusherekea siku yao hii ya leo, kwa sababu ni siku adimu sana kukaa na mtoto mwaka mzima kuanzia Januari, wengine miaka miwili, Januari mpaka Desemba, Januari mpaka Desemba, kukuheshimu, kukugea nafasi ya kwamba unifundishe na nishike yale unayonifundisha. Kwa hiyo leo ni siku ya kuwapongeza mahali hapa katika ukumbi huu wa Nice Yombo Vituka. Hiyo vile vile ipo katika manispaa ya Temeke. Kiukweli ni changamoto zipo nyingi, lakini tunamshukuru Mungu kuweza kutuwezesha, kutupa hekima, maarifa, busara ya kuweza kuongea na wazazi, kudili na watoto kwa pamoja. Changamoto ni nyingi sana, kwa sababu kukaa na mtoto ambaye watoto darasani labda 50 au 30 wote uwafundishe tabia moja ni kitu cha kipekee sana, na kitu ambacho unatakiwa upate uongozi wa Mwenyezi Mungu. Maana yake bila yeye unaweza ukampiga mtoto wa mtu ama ukamwadhibu mtoto wa mtu, lakini tunamshukuru Mungu kitendo hiko pale The Comfort Daycare Center tunakizingatia, tunalea watoto vizuri kwa amani na upendo mpaka watoto wenyewe wanafurahi. Ni jambo la kushukuru sana juu ya mtoto. Kiukweli wameni surprise. Yaani mwaka huu ni mwaka nasema wa kitofauti, kwa sababu ndio mara ya kwanza kuita viongozi wa wilaya, halmashauri ya manispaa ya Temeke kuweza kuhudhuria katika mahafali hii. Ni jambo wameni surprise kwa asilimia kubwa sana, na niwashukuru sana kwa kuweza kutenga muda wao kuweza kujumuika na The Comfort pamoja na watoto na kuungana na wazazi wa watoto hao walioweza kutukutanisha mahali hapa. Maana yake bila ya wao tusingeweza kufanikiwa katika hilo.
Mama, shukrani sana. Kwa majina umesema?
Asante sana. Kwa majina ni Thomas Joseph kutoka Comfort Daycare Center, ni mkurugenzi. Nashukuru sana.
Ndugu mtangazaji, mimi ni Mama Jacqueline Lusajo, na furaha leo kwa sherehe hii ya watoto wetu. Na washauri wazazi wenzangu muwalete watoto katika shule hii, ni nzuri sana, ina malezi bora.
Zangu wazazi, kabla sijamkabidhi maiki hii mgeni rasmi, napenda kujitambulisha jina langu. Kwa majina naitwa Mwanaisha Ramadhani Mgeni, mwenyekiti mtaa wa Kiembe Samaki, kituo ambapo ilipo shule ya The Comfort. Kwanza kabisa nipende kumshukuru mwalimu mkuu wa shule, kazi anayoifanya ni kubwa, kazi anayoifanya leo nimeiona, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kwenye mtaa huu na nimeiona kazi yake anayoifanya. Kwa maana hiyo napenda kuwaasa wazazi. Wazazi, jukumu kubwa lilikuwa kwa mwalimu, mlikuwa mkiwaacha watoto shuleni asubuhi na kuwafuata jioni. Sasa hivi wazazi watoto wanapoelekea kwenye shule za msingi, asilimia kubwa shule hizi mwisho saa 5. Sasa ndugu zangu wazazi, napenda wazazi wenzangu, napenda kuasa jambo moja. Sasa hivi dunia imebadilika. Kwa maana hiyo wazazi tusijisahau. Mlikuwa mwanzo kabisa walikuwa awali hao shule ya chekechea. Chekechea ikiingia asubuhi mpaka saa 12, muda wa kukaa na mtoto ni mfupi. Sasa hivi kuanzia saa 5 mpaka usiku, ni jukumu lako mzazi kumlinda mtoto huyu.
Dunia imebadilika, ukatili ni mwingi, watoto wanafanyiwa mambo makubwa. Pasipokuwa sisi na uangalizi wa watoto hao, tutapoteza taifa letu la kesho. Taifa linategemea vijana hao. Mwalimu amefanya, amepambana kwa uwezo wake wote, watoto wako vizuri, na amewakabidhi leo rasmi wazazi wakiwa watoto wako vizuri. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa Kiembe Samaki nawaomba na waasa wazazi nyinyi, watoto wakaendelee kuwa salama. Sasa hivi vijana wa kiume wanageuzwa mashoga. Kwa maana hiyo naomba sasa hivi maadili yameporomoka, na kama maadili yameporomoka, wa kuyajenga maadili hayo ni nyinyi. Kwa maana mzazi yoyote sidhani kama anataka mtoto wake akaharibikiwe. Kila mzazi anataka kesho mwanae amsaidie au ajisaidie yeye mwenyewe. Hakuna mzazi anahitaji shoga au hakuna mzazi anahitaji mwanawe aharibikiwe. Nafikiri wakina mama tunaenda leba, tunamzaa mtoto kwa uchungu, mimba miezi 9, tunajua uchungu wa mwana ukoje. Kwa maana hiyo nawaomba, ulinzi huu ni wa kwenu nyinyi. Japokuwa mtoto ni wa serikali, lakini mtoto huyu akipata tatizo la aina yoyote, wa kwanza wewe, lazima nikuulize ilikuwaje. Alafu pia naomba tusibebane kwenye familia. Utakuta mtoto anaharibiwa ndani ya familia, lakini mko tayari wazazi kusema tunalimaliza kifamilia. Sio kweli, mnamnyima haki yake mtoto, kwa sababu tayari mnamuondoa kwenye saikolojia yake. Kama alikuwa na malengo yake baadaye, lakini katika fikra zake analikumbuka lile tendo la ukatili alofanyiwa mtoto huyo. Ndugu zangu, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa maana hiyo ukimwona vile vile mtoto wa mwenzio anafanyiwa jambo la ukatili, naomba ndugu zangu tulipoti ofisi ya serikali ya mtaa. Mimi mama mwenzenu nipo, mzazi mwenzenu nipo, sitaliacha salama. Sina mengi ya kuzungumza, maana nimeambiwa tuzungumze kidogo, lakini ni hayo machache kuwakumbusha wazazi, msijisahau sana. Watoto wao wanahitaji ulinzi, ni marais wa kesho, mawaziri wa kesho ndio tuliokuwepo nao hapa. Mwalimu kajitahidi kawaandaa, na sisi tukaendelee kuwalinda watoto hao. Sina mengi ya kuzungumza. Wazazi oye! Ndugu mgeni rasmi, karibu katika kituo chetu, japokuwa hapa tuko Vituka, mwenyeji wetu hatujamkuta. Karibu mtaa Kiembe Samaki, hii ndio shule za Comfort. Karibu Comfort, karibu Kiembe Samaki, karibu sana.
Sitaongea mengi sana sababu ya kuwa mengine nilishaongea, lakini hapa naenda kuongea msingi ambao nimeyaona mimi mwenyewe Kiembe Samaki chini ya mwenyekiti bingwa mwanamama kwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM oye! Nimechomekea tu kidogo jamani. Kama nilivyosema, wilaya ya Temeke ina kata 23. Katika kata 23, kata ya Vituka ndiyo inayotazamiwa kufanya mambo makubwa sana katika wilaya ya Temeke kwa sasa, lakini ni kata pia ya kimkakati katika mazingira ya kukuza elimu ndani ya wilaya ya Temeke. Wilaya ya Temeke tumegaiwa katika cluster, yaani cluster ina maana kuna ukanda huu, ukanda wa Temeke, huu ukanda wa Mbagala. Kuna ukanda wa Mbagala na ukanda wa Temeke. Ukanda wa Temeke tuna kata 13, Vituka ikiwa kinara. Vituka oye! Kilakala ikiwa kinara, ni pamoja na shule pale ya sekondari inafanya vizuri sana. Lakini niwaambie wazazi kwa mambo yanayoendelea sasa hivi kwenye upande wa elimu, mtaala unakwenda kubadilika 2027. Wanafunzi wetu wa darasa la 7 wanakwenda kuishia darasa la 6. Na mfumo uliobadilika ni kwamba Kiingereza ni lazima. Yaani mnachokifanya sasa hivi matunda yake mtayaona kuanzia 2027, ambao kimsingi 2027 hawa watakuwa darasa la ngapi? Kama sio la tatu, la pili au la tatu. Kwa hiyo ina maana msingi ambao mmeweka ni mzuri, ina maana wakifika 2028 29 wanaenda kumaliza darasa la 7.
Lakini msingi wao, kwa sababu mmeanza na Kiingereza kizuri, kuwa na hakika watoto wenu watafaulu vizuri. Wazazi oye! Wazazi oye! Kwa mantikio ningetaka kumpongeza sana mwalimu kwa kazi kubwa anaoifanya kujenga msingi. Maeneo mengi shule zetu wengi wanafunzi wanafeli kwa sababu ya msingi. Kwa msingi ukiwa imara, kuwa na hakika tutazaa mtoto smart, lakini pia atakwenda kufaulu kwenye kiwango kile ambacho mzazi unakitaka kwa sababu ya msingi ulioweka. Mtaala ule unasema kwamba mtoto anatakiwa ajue Kiingereza kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, mtoto ajue nini? Kiingereza mpaka darasa la sita. Kwa hiyo mtoto ana miaka 6 anatakiwa ajue Kiingereza, ambapo anakwenda form 1 inatakiwa yes no awe nazo kama kawaida. Lakini kwa misingi ambayo mmeiweka katika Comfort, tuna hakika watoto wenu watakuwa ving'ara katika maeneo mengi katika wilaya ya Temeke. Wakina mama safi. Kwa hiyo niwapongeze sana wakina mama.